Ana roho mbaya, yule jamaa ana roho mbaya, mimi sijawahi kuona. Dasi Moreno. Hivi unamjua? Ah, usiombe ukutane naye, usiombe ukutane naye ninavyokuambia. Yaani tukio alilolifanya pale mimi mwenyewe sijaamini. Tumekaa watu wote tunaangalia, hey, hivi huyu binadamu wa kawaida au vipi? Unajua yule kama hajazaliwa kashushu. Alivyomfanya yule jamaa. Ah! Kosa dogo tu, kosa dogo ninavyokuambia kamchukua. Unajua kamchukua kwanza hajamuongelesha. Yule jamaa kapiga kelele, si unamjua Chami? Maneno yake.
Ai!
Kamfuata namna hiyo. Alafu kamchukua hivi. Umeona alivyomchukua hivi? Tupa ukutani. Kambamiza yani ukutani. Alafu kwambia kitoto cha watu chini. Kakikamata tena. Jamaa analomba yule. Jamaa analomba yule. Kakikamata.
Yaani sikia, Dasi kamshika Chami
Kamtupa ukutani. Mtu kanisa kama kitenesi kadunda chini. Kakamatwa tena kainuliwa. Umeona alivyomuinua hivi? Kamshika hivi afu anaanza kumwangalia namna hiyo. Alafu anamwambia wewe mchumba.
hadi miayo, yani sio kwa kuogopa huku.
Anamwambia kabisa wewe mchumba. Kambusu. Watu wote wanashangaa, watu wote wanashangaa anapokuambia kibao. Mtu tena chini. Peta kamuinua kamchukua sasa kamuinua namna hii.
Oh!
Kama nani yule wameeleka namna hii ninapokuambia. Katoka hapo napokuambia kaja kamkunja namna hii. Akataka ampige lile pigo.
Bwana!
Unalijua lile? Unalijua lile pigo lile? Kama la mbebe hivi amtupe hivi.
Sasa wewe mbona ndo unanichukulia mfano mimi?
Napokuambia. Sasa mimi sikuelekeza jinsi ilivyokuwa. Yule jamaa ana roho mbaya, ana roho mbaya kiasi kwamba sasa kuna muda kumbe kamweka akataka mpige. Tulia sasa nikuweke stress. Kama mtu chini. Chini. Kazima pale pale. Bwana Chami ana hata neno la kuongea. Tumemwagia maji ndoo nne. Jaba hili ndo kama leo. Ndio maana nakwambiaje yule jamaa achana naye. Dasi Moreno. Sasa tunaona jinsi alivyo.
Alisura wake linatisha.
Black fulani. Ogopa. Yule ana roho mbaya kweli, mimi sijawahi kuona ana roho mbaya kweli.
Sio yule aliyepaki anakaga kitu chake pale.
Ndio yule pale. Yule.
Na kwa ningemwona na
Na kwa tetesi zake anakutaka wewe.
mpaka nataka kuanguka.
Uwe mkewe.
Mimi kwa tetesi hizo za kushika watu anabamiza kama kitenesi.
Ndio. Sisi ndio maana mimi nikaamua nikutafute Chobingo hapa nikuelezee jinsi roho yako yule jamaa jinsi ilivyo. So unaenda unatoka na mtu afu hujui jinsi alivyo. Kwa hiyo inabidi wewe ujibagaini hapo. Mchizi yule anakutaka. Yule anakutaka. Mtaa mzima huko kashaongea. Bwana yaani ukipitaga. Mimi yule dada namtaka. Yule dada namtaka, yule dada.
Yaani anasema kabisa hadharani.
Sasa unafikiri chanzo cha mimi kukutafuta hapa tuje faraga nini? Yule anakupenda bwana, anakupenda vibaya mno. Na mimi ndo nimekufikishia taarifa hizo kwamba wewe jiandae. Suni tu unaolewa na mbaba.
Sasa Mungu wangu nikimkataa si ndo atanipiga na mimi ni kama kitenesi.
Hamna mkate mgumu mbele ya chai, hamna. Yule inaonekana wewe hata kidogo atakugombea.
Ah, we, sio hivyo baba. Siku nikimtibua tu nalo. Ah, mimi mapenzi ya kijeda namna hiyo mwenzangu hata siawezi. Mimi napenda nibembelezwe, nidekezwe, mtu anihendo. Mapenzi ya kibaba namna hiyo siyawezi.
Kwa sasa tunafanyaje? Maana mimi ndo kanituma hivi mimi.
Kumbe ndo kakutuma. Ah, mimi namuogopa.
Ila nikasema nikuonye kabisa ndugu yangu. Kwa hiyo mimi nikamwambia.
Ambia mimi namuogopa kwa stori zake zilizopo mtaani.
Sasa nitarudi salama kweli?
Wewe nenda tu kamwambie, ongea naye kirafiki, mwambie sasa mimi kaka mkubwa. Lulu kakataa, naogopa kutokana na tetesi zako mtaani kwamba wewe ni mkali, unatisha, unazibua watu kama mtenesi na wewe mwenyewe. Akizingua nenda wewe mwenyewe.
Wewe umekataa.
Ndio nishakataa tena.
Sababisha wababe wakunyonya mavi.